Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema gharama ya kutokutii. Kuna gharama mtu analipa pale ambapo hataki kutii, na tunaenda kujifunza hilo leo, gharama ya kutokutii. Na ujumbe wetu utatoka katika kitabu cha Yona, ile sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 17. Yona 1 mstari wa kwanza hadi 17. Maandiko anasema, basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania na mcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu walikuwa wamewajulisha. Basi wakamwambia, tukutendee nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakisema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwomba Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuiweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona. Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Tumesoma kwa habari ya Yona katika kitabu hiki cha Yona. Kinaitwa kitabu cha Yona kwa sababu mwandishi wa kitabu hiki ni Yona mwenyewe ambaye alikuwa ni nabii miongoni mwa manabii wadogo. Kwenye Biblia kuna manabii wakubwa na wadogo. Maana nabii mkubwa sio kwamba anakuwa ni mkubwa wa umbo. Anakuwa ni mkubwa kwa sababu ujumbe zake kwenye Biblia zinakuwa ni nyingi na vitu ambavyo Mungu amemtumia vinakuwa pia ni vingi na vikubwa. Sasa Yona alikuwa ni nabii mdogo kwa sababu katika Biblia tunamuona kwenye eneo hili tu, hatumuoni kwenye maeneo mengine ambayo Mungu amemtumia kwa viwango vikubwa, japokuwa anatajwa tajwa kwenye vitabu vingine. Sasa mtu huyu alikuwa ni Mwebrania, maana amejitambulisha mwenyewe kwenye kitabu.
Walipomuuliza kwamba wewe ni nani na umetokea wapi, alijitambulisha kama Mwebrania kuonyesha kwamba alikuwa ametoka kwenye taifa la Israeli. Bwana apewe sifa. Na leo tunajifunza juu ya gharama ya kutokutii. Na hili ujumbe huu ni ujumbe wa kila mtu ajue kwamba yupo na kuwepo kwake yuko chini ya mamlaka. Hakuna mtu ambaye yupo yupo tu. Watu wote unaowaona wako chini ya mamlaka fulani, na mamlaka hiyo ni mamlaka isiyoonekana, na hiyo mamlaka isiyoonekana ndio imekuweka wewe uwepo, japo haionekani, lakini ina nguvu kabisa. Hiyo ni mamlaka ya Mungu, ina nguvu juu ya maisha yako, ina maamuzi juu ya maisha yako, inaamua kwamba kesho uwepo au usiwepo, inaamua kwamba uwe na afya au usiwe na afya, inaamua kwamba ule au usile, ufanikiwe au usifanikiwe. Ni mamlaka ya Mungu yenye nguvu sana, na kila mtu anapaswa kujua hilo kwamba hatupo tu, tupo chini ya mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo usiishi kama unavyopenda, ujue kuna ambaye haonekani mwenye nguvu kuliko wewe. Bwana apewe sifa. Na huyu ana uwezo wa kumtuma mtu, ana uwezo wa kumwagiza mtu, na ana uwezo wa kutoa agizo juu ya maisha yako. Na anapotoa agizo juu ya maisha yako, anataka kuona umetii. Anataka kuona umetii. Na mimi nataka niwaambie watumishi wa Bwana mnaonisikiliza, kuna watu wengi sana wanapita kwenye mambo magumu kwa sababu ya kutokujua siri ya huyu muumba wa mbingu na nchi, Mungu asiyeonekana, mwenye nguvu juu ya maamuzi ya wanadamu. Watu wengi hawana habari. Ili mradi mtu amezaliwa anaishi kama anavyopenda. Hatuko duniani kuishi kama unavyopenda. Hatuko hapa kwa sababu tumependa kuwepo. Tuko kwa sababu yupo aliyetuweka. Na huyo aliyetuweka kuna kusudi la sisi kuwepo. Wewe si kama mnyama ambaye anaishi hajui leo wala kesho itakuwaje. Wewe ni binadamu, umewekwa mwenye akili na ufahamu na maarifa ya kujipambanua na kujielewa, na hivyo unamjua muumba wako, tofauti na wanyama hawajui hata muumba wao. Na kwa sababu hiyo kuna maagizo ambayo Mungu hutoa kwa wanadamu. Na hivi leo katika miaka tulionayo, wanadamu wengi wanakufa kabla ya wakati, wanakutwa na balaa na mikosi na visirani, na wanatafuta suluhisho na hawalipati kwa sababu hawamjui anayetoa maagizo juu yao, hawamjui mwenye mamlaka. Wanaishi tu kama wanavyopenda. Na ukiishi kama unavyopenda, utaona kama una bahati mbaya sana kuwepo duniani. Kumbe huna bahati mbaya. Wewe ni mmoja kati ya watu waliobarikiwa wenye bahati njema sana ya kuwepo duniani. Hata kwa wakati huu tulionao, Mungu amekuweka kwa majira na nyakati, akijua kwamba ukiwepo kwa wakati huu kuna jambo utalifanya kwenye ufalme wake na kwa utukufu wake. Haleluya! Ndio maana upo, na kila mmoja ajijue kwamba niko kwa kusudi la Mungu. Hauko kwa kusudi la mashetani, mpendwa. Hauko kwa sababu uko tu, uko kwa kusudi la Mungu. Mungu amekuweka na amekuacha kwa mpango wake, na hakuna mtu ambaye atasema mimi siko kwenye mpango wa Mungu. Kila mmoja ana nafasi yake, kila mmoja ana sehemu katika ufalme wa Mungu. Hata yule unayemuona kama amedharauliwa, hata yule unayemuona kabisa kwamba hafai wala hana maana kwako, kwa Mungu ana maana, kwa Mungu ana thamani kubwa. Ndio maana maandiko yanatuamuru tumpende jirani, kwa sababu Mungu anajua ufalme wake unajengwa na kila mtu aliye hai. Haleluya! Kwa hiyo wewe una nafasi, ni vizuri ukaitumia nafasi yako vizuri wakati ukiwa hapa duniani. Uache historia ambayo mbingu itaandika kwamba ulipokuwepo kuna vitu vilitokea, ulipokuwepo kuna mtu alibadilika, ulipokuwepo kuna tabia ziliondoka za wanadamu waliokuwa wameharibikiwa. Ndio maana upo. Ndio maana Mungu akawaita watu fulani akawachagua, hawa wanaitwa wateule. Na mimi sijui kama wewe ni mmoja wao wa watu waliochaguliwa na Bwana, ambao ni wateule wa Bwana, ambao Mungu akiwatazama anasema huyu ni chombo changu duniani, anaifanya kazi yangu, anafanya mapenzi yangu. Wewe uwe ni mmoja kati ya chombo hicho katika jina la Yesu. Amen. Sasa Yona alikuwa ni Myahudi, na taifa la Wayahudi lilikuwa limepakana na taifa Moja ambalo lilikuwa ni taifa la watu katili sana. Ilikuwa ni kati ya mataifa makatili. Watu hawa walikuwa ni watu wauaji. Watu walikuwa ni watu wauaji ambao walikuwa wanachinja watu. Mji wa Ninawi ulikuwa una sifa ya kuwaua Wayahudi kwa ukatili. Na hata walipowakamata Wayahudi kwenye vita, walichokuwa wanafanya, walikuwa wanawachuna ngozi wakiwa hai, halafu wanawatundika juu ya miti. Kwa hiyo walikuwa ni watu makatili, walikuwa ni watu wauaji. Ndani ya ule mji wa Ninawi pia walikuwepo washirikina, waabudu miungu. Kwa hiyo ni mji ulikuwa na watu wakatili, waovu wa kupita kiasi. Na kwa sababu ya uovu wao, mbingu ziliingilia kati. Unajua wakati mwingine, kuna wakati mwingine watu wanakuwa waovu. Ndio maana maandiko yanasema usiwe muovu kupita kiasi. Sasa Ninawi iliharibika kiasi kwamba Mungu alitangaza siku 40 tu. Akasema baada ya siku 40 naifuta katika uso wa nchi. Lakini akamtuma mtu mmoja kati ya watu wa Kiebrania. Mtu huyu alikuwa anaitwa Yona. Akamtuma kwenda Ninawi, kwenda kutoa habari kwa watu wa Ninawi walioharibika kwamba sasa mwisho wenu umekuja. Baada ya siku 40 hamtakuwepo kabisa. Tunamuona Yona hapa alipokataa kumtii Mungu, nini kilitokea pale kwenye merikebu? Merikebu ilichafuka, iliharibika, bahari ilichafuka, kila kitu kikavurugika. Watu walipata hasara kwa sababu ilibidi wapunguze mizigo watupe baharini. Kwa nini? Mtu mmoja tu mwovu amevuruga hali ya hewa kabisa. Kwa nini? Alikataa kumtii Mungu. Kwa hiyo Mungu akatangaza siku 40 za kuangamiza mji wa Ninawi. Ndio akamtuma Yona. Yona alipotumwa, yeye alikuwa anajua kabisa. Unajua tatizo la Waisraeli walikuwa ni watu wenye kiburi. Na hiki kiburi kilikuwa anacho Yona. Ukiangalia hata majibu yake aliyokuwa anajibu ni kiburi. Kiburi cha Waisraeli wakati huo, Mungu alikuwa ameshawaita ni watu wake, ni taifa lake. Na hata wakati mwingine Mungu alipokuwa anayaangamiza mataifa jirani, anayapiga, Waisraeli walikuwa wanashangilia na wanaona ni sawa, kwa sababu ni mataifa ambayo sio ya kimungu. Na hata Mungu alipokuwa anamwambia Yona aende Ninawi, Yona aliona kwamba hakuna sababu ya yeye kwenda Ninawi, kwa sababu Ninawi sio taifa la kimungu, ni taifa la waovu. Kwa nini Mungu asiwaangamize tu wakawa hawapo? Kwa hiyo Yona akaona siwezi kwenda kwa watu waovu, watu wauaji, kuliko niende kwao ili wapone, afadhali nikimbie niende Tarshishi. Ndio maandiko anasema akapanda meli ili akimbie, asiende Ninawi, aende mji wa Tarshishi akajifiche huko, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Mungu hafai kutoroka. Mungu hafai kujificha. Mungu hafai kuepuka. Hata kama wewe ni mjanja vipi, huwezi kujiepusha na uso wa Bwana. Yona akajaribu kujiepusha, akakimbia. Lakini angalia alipoingia ndani ya merikebu. Biblia inasema Bwana alituma upepo mkuu baharini, kukawa tufani kubwa baharini, hata merikebu karibu na kuvunjika. Na huu upepo ulitumwa baharini, ulitumwa kwa ajili ya mtu mmoja tu. Mimi nataka niseme hivi, kuna familia leo zina misukosuko, zina vita, zina mashindano, shauri ya mtu mmoja tu kwenye familia kabisa. Mtu mmoja anaweza kuleta hasara kwenye familia yote kwa sababu ya kumkataa Mungu, kwa sababu ya kutokumtii Mungu. Mungu hajali. Ndio maana unakuta kwenye familia nyingine ina misukosuko. Nilikuwa nawaambia watu wakati fulani kwamba kuna nyumba unakuta akiwepo mtu fulani kwenye nyumba, hiyo nyumba haina furaha kabisa. Haina furaha. Na matokeo yake ni nini? Ghadhabu ya Mungu inakuja. Gharama ya kutokutii ni kubwa, wapendwa. Unaweza ukailipa maisha yako yote. Kuna watu ambao wameamua moyoni mwao hawatatii kabisa sauti ya Mungu. Wapo. Na wengine ni watu wanaomjua Mungu lakini hawako tayari kubadilika. Kuna watu ambao wameshaamua hawatakubali kubadilika kabisa. Kabisa. Nasema hili kwa sababu kuna watu wanapata hasara sana hata baada ya kumjua Mungu. Wanakutwa na misukosuko mingi.
Kwa sababu ya misimamo. Mwambie mwenzako misimamo. Ya, misimamo. Kuna mtu ana msimamo. Msimamo usiogeuka. Nataka niwaambie wapendwa, misimamo imenitesa mimi sana. Ile kusema mimi Bwana hili hapana, hata kama Bwana amesema. Lakini ilinitesa kwa sababu Mungu akishasema amesema na habadilishi kauli. Mungu alimwambia Yona, nenda kawaambie kwamba baada ya siku 40 naangamiza Ninawi. Yona akapiga chenga. Nini kilichotokea? Bahari yote ikachafuka. Hata kwenye ile meli aliyoingia kwenyewe tu hakukuwa na amani. Mungu anaweza akakufanya ukawa chombo cha kukataliwa kila mahali unapoenda, ukiingia ofisini, ukienda kufanya biashara, ukienda kufanya kitu chochote kile, chochote kile unachokifanya, Mungu akawa na hicho, akatuma upepo pale. Watu wanatumiaga upepo. Huyu upepo huu ulitumwa baharini kwa ajili ya mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu asiyekubali kutii. Tuko pamoja wapendwa? Hebu badilisha nia yako na kusudi lako, mtii Bwana. Hasa unapoamua kwamba mimi nimeamua kumfuata Bwana. Ukiamua kumfuata Bwana mpendwa, umeamua kumtumikia. Mungu ana uwezo wa kumtumia yoyote katikati yetu, yoyote. Ana uwezo wa kukuagiza chochote. Ana uwezo wa kuchukua kitu chako chochote. Ana uwezo wa kutumia mali yako yoyote. Na huwezi kumzuilia chochote. Na ukikataa unatafuta matatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana jamani, mimi nataka niwaambie watumishi wa Bwana, tumeitwa ili kumtumikia Bwana aliyetuumba. Tupo ili kumtumikia Mungu aliyetuweka. Sijui kama unalijua hilo. Ndio maana upo, ndio maana anakupa hewa, ndio maana anakupa chakula, ndio maana anakulinda, kwa sababu anakusudi na maisha yako. Nje ya hapo huna faida. Nje ya hapo Yona alikuwa hana faida. Ndio maana alipofika hakulindwa. Biblia inasema basi wale mabaharia wakaogopa kila mtu, wakamuomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni. Walipata hasara kubwa kwa sababu ilibidi watupe vitu walivyokuwa navyo baharini, ili kwa kuhisi kwamba huenda mzigo umezidi. Lakini mzigo uliokuwa umezidi ni huu. Upi huo? Yona. Kwa hiyo watu wanatupa mali zao. Kwanza mbaya zaidi, huyo mwenyewe aliyeingia kwenye hiyo merikebu hakuwa na mzigo. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa na mzigo wake. Labda alikuwa na kibegi cha kubadilisha nguo, sijui. Lakini vitu vilivyotupwa vya thamani ni vya wale watu wa watu ambao yeye alidandia tu meli ya watu. Na ndio maana mtu mmoja anaweza akaleta shida kwenye jamii kwa sababu ya kumkataa Mungu. Kijana kwenye familia, binti kwenye familia, unaweza ukaleta balaa kwa sababu ya kumkataa Mungu. Tuko pamoja wapendwa? Kwa nini Mungu anasema na mimi neno hili? Mungu anataka tumtumikie. Na Mungu atataka yeyote katikati yetu. Hata tunaposema tuna operation maalum za kazi maalum, Mungu anataka kumuona kila mtu anahusika. Kama wewe unasema mimi hapana, ukajiepusha na uso wa Bwana, maana yake ni kwamba umeruhusu Mungu aachilie upepo utakayovuruga maisha yako. Ndicho kilichompata Yona. Lakini tunapoendelea tunamuona Yona anaendelea mbele, wanapiga mpaka kura. Walipokura kura ikamwangukia Yona. Na Yona, kwa sababu nimewaambia alikuwa ni mtu mwenye kakiburi kakubwa, anawaambia kabisa, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Uzuri tu wa mtu anavyoishi na Mungu, roho yake haimdanganyagi. Anajua kabisa kwamba mimi ninavyoishi siko sawa. Roho, watu wanasema hivi, kitu kingine chochote kinaweza kikakuficha, lakini moyo wako hauwezi kukuficha. Moyo utakueleza ukweli jinsi wewe ulivyo. Kama wewe ni mkaidi na hutaki kutii, moyo utakuambia tu kwamba wewe ni mkaidi na hutaki kutii. Milango ya kukataa sauti ya Mungu, kutokutii, kuendelea na msimamo wako, ndivyo kunavyozidi kukushusha na kukuweka kwenye maisha ya taabu zaidi. Tunasemaga dhambi inadhoofisha mashujaa. Mtu yote hata kama angekuwa hodari, angekuwa ni mtu wa namna gani, Kisha mkataa Mungu akaishi maisha ya dhambi, uhodari wake na ushujaa wake unashushwa, anakuwa ni mtu dhaifu. Saa nyingine unakutana na misukosuko, wakati mwingine unaweza ukakemea mapepo. Kuna watu wanakemea mapepo, kuna watu wanatumia muda mwingi sana kukemea mapepo, lakini wakati mwingine si pepo, ni upepo umetumwa, upepo kutoka kwa Bwana mwenyewe. Mungu akiutuma upepo wake, ukiukemea hauondoki, hauondoki hata ungekemea, kwa sababu umetoka kwa yeye mwenyewe anayekemea. Sasa utakemea wewe nani? Mnamkumbuka mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Eli. Eli alipokuwa anawaonya watoto wake, maana watoto wa Eli waliharibika sana. Wakati alipokuwa anawaonya watoto aliwaambiaje? Aliwaambia, ukikosana na mwanadamu unaweza ukamuomba msamaha, ukikosana na Mungu unamuomba nani msamaha? Sababu Mungu akikukataa amekukataa. Yona alimkataa Mungu na Mungu akamkataa. Kilichotokea nini? Maandiko anasema Mungu akaandaa samaki mkubwa wa kummeza, kwa sababu bado ni mkaidi na anasema nitupeni baharini. Na alipokuwa kwa kiburi chake alijua akitupwa baharini atafanyaje? Wewe hujawahi kusikia watu wanajinyonga? Unafikiri kwa nini mtu anajinyonga? Alijinyonga kwa sababu anajua nikishajinyonga si yamefanyaje? Yameisha. Lakini sio kweli. Mungu ana namna nyingi. Unajinyonga unaibukia mahali pengine penye mateso makubwa kuliko yale. Dawa ni kufanyaje? Kutengeneza. Akamezwa. Alipomezwa, Mungu ana namna nyingi. Na ndio maana kuna watu wengine kugeuka kwake ni mpaka apite kwenye mateso mengi sana. Kwa sababu Yona alipomezwa na samaki, yeye alijua kwamba nikishamezwa na samaki imefanyaje? Kwanza alipotupwa kwenye maji alijua nikitupwa anafanyaje? Kufa. Akatupwa akadakwa na samaki. Akajua hamna neno. Samaki amenidaka, ninaondoka sasa, mambo yako yameisha, kuliko niende huko alikonituma Mungu. Samaki alipomeza aliyeyuka sasa. Kako ndani ya tumbo la samaki. Samaki anakwenda na kwenye kanapumua. Kanapishana na utumbo tu wa samaki humo ndani. Kanasubiri nitakufa tu hapa. Mradi niko ndani ya tumbo, si nitayeyuka? Wapi? Hayeyuki. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nini alichokifanya Yona? Maandiko anasema ile sura ya pili, Biblia inasema ndipo Yona akamuomba Bwana. Kwa mara ya kwanza maombi yanafanywa ndani ya tumbo la samaki, kitu ambacho ni experience ya watu wa, sijui kama kuna mtu mwingine ambaye aliomba akiwa ndani ya tumbo la samaki. Huyu jamaa ameacha historia. Sisi tunaomba maombi tuko kanisani, tunaomba maombi tuko nyumbani. Yeye aliombea ndani ya tumbo la samaki. Kwa nini? Ukaidi, ukorofi, kutokutii. Mpaka akafika ndani ya tumbo ndio anakumbuka kumtaja Bwana kwa unyenyekevu. Nataka niwaambie hivi, kuna mtu mwingine mpaka aje ashuke, mpaka aje amwambie Bwana sasa ninatii, amegaragazwa mpaka unamuonea huruma. Yaani amepigika, unajua kupigika, yuko hoi bin taabani, kila kitu kimeharibika, alafu ndio anasema Bwana unikumbuke, analia kwa machozi. Kwa nini kote huko? Hello? Kabla hajafika kote huko, ukimtii Bwana, Biblia inasema mkitii mtakula mema ya nchi. Binti tii, kuna mabinti unakuta binti anakataa kumtii Mungu mpaka yanamkuta magumu. Nilimkuta binti moja nikamhurumia sana. Binti aliokoka vizuri tu, kaja kanisani akakaa baada ya muda, lakini afundishwa anafundishwa, asikilizi neno la Bwana. Akaenda akakutana na kijana muhuni tu, akamdanganya na kuoa na kuoa na kuoa, yule kijana akamchukua. Wengine ni wacha Mungu wamejificha katikati ya watu ya Mungu, lakini ni watu waliomkataa Mungu kabisa. Hawako tayari kutii, hawako tayari kubadilika. Mpaka apigwe sana ndio atabadilika. Ndicho kilichomkuta Yona. Yona mpaka amepigwa sana, mpaka amekaa ndani ya tumbo la samaki siku tatu. Baada ya hapo Biblia inasema akamwita, na alipomwita alieleza yote yaliyotokea huku. Ngoja niyasome. Anasema alipokuwa ndani ya tumbo la samaki akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu. Jamani, kwa sababu ya shida yangu nalimlilia Bwana. Kwa nini unamlilia Bwana ukiwa ndani ya tumbo la samaki? Kwa sababu umekataa kutii. Maandiko anasema naye akasikia sauti yangu, maana ulinitupa vilindini ndani ya moyo wa bahari. Anasema hivi, yule samaki alipokuwa amemmeza wapendwa, hakukaa juu juu, alizama kabisa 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 chini kwenye moyo. Kwa nini? Mungu ameamua kuingilia kati kumnyoosha mtu ambaye hataki kutii kabisa.
Anasema gharika ya maji ikanizunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Alijua kwamba hapa nilipo juu kuna matani na matani ya maji, niko chini, lakini kwa sababu ya kutokutii. Nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kuikabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ukakizinga kichwa changu. Haya yote anampata kwa sababu gani wapendwa? Kwa sababu gani? Anasema nalishuka hata pande za chini za milima, hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Alifungwa chini kwa sababu tu ya kutokufanyaje? Kutokutii. Hapo hakuwepo pepo wala shetani wapendwa, hakuwepo. Anasema roho yangu ilipozimia ndani yangu na alimkumbuka Bwana. Yaani mpaka roho imefanyaje? Kidogo angekata roho, anasema angekata moto. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu sasa, ule mstari wa 8, naye anahubiri akiwa humo, anasema hivi, watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Hapa anagundua kwamba ukitaka kuwa na wokovu, ukitaka kuokolewa kwenye majanga na balaa, wokovu hutoka kwa nani? Kwa Bwana, sio duniani, sio kwa marafiki, sio kwa watu wanaokudanganya. Wokovu unatoka kwa Bwana. Anasema Bwana akasema na yule samaki. Alipoona huyu jamaa ametubu na amebadilika, alipouona moyo wake umegeuka, alipoona ukaidi umeondoka, alipoona kiburi kimeshashuka chini hakipo, sasa hivi analia kabisa, ametubu kabisa. Biblia inasema Mungu akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Samaki akapanda akafika pwani akamtapika. Kwa nini? Mungu alisema na yule samaki. Kwa hiyo hata viumbe wanasikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo hata viumbe vilivyoko duniani vinaweza vikasimama kinyume na maisha yako pale ambapo unakataa kumtii Mungu. Ndio maana wakati ule Kaini alipomuua Habili, Biblia inasema ardhi imelaaniwa juu yako. Chochote utakachotaka kukifanya juu ya ardhi, ardhi itakikataa. Mungu anaweza akasimama kinyume na mtu na chochote anachokifanya kikakataliwa. Sijui kama una habari hiyo. Mungu anaweza kusimama mbele yako kama kikwazo na usipige hatua kabisa. Kabisa, huendi. Huendi, na utapambana na shetani ambaye hayupo. Utapigana na majitu ambayo hayapo. Utakemea maroho ambayo hayapo. Ni yeye mwenyewe ameamua kwamba ili utii, ili ushuke, ili unyenyekee, lazima aweke vikwazo mbele. Na ndio kanuni ya Mungu, kuweka vikwazo. Ndio maana hata Waisraeli mara nyingi walikuwa wanamwacha Mungu, anainua taifa lenye nguvu, wanapigwa wakimlilia, anawakinga, anawarehemu, anawarudisha tena. Ndicho kinachotokea hata leo. Na wale wanaoendelea na ukaidi wengine wanakufa kabisa. Kuna mtu mpendwa hata badilika mpaka anakufa kabisa. Sitamsahau baba mmoja alikataa mambo ya Mungu kabisa. Siku hiyo nikamkuta yuko katika hatua za mwisho, nikamwambia baba, leo nimekuja hapa, unasemaje? Uko tayari sasa kumkubali Mungu? Akaniambia siko tayari. Tena akaniambia kitu cha ajabu, akaniambia hivi, kama huyo Mungu angekuwa ni Mungu mwema asingenifikisha kwenye mateso haya. Kwa hiyo simtaki, simtaki kabisa. Yaani anamkataa kwenye dakika za mwisho, amemkataa Mungu kabisa. Na baada ya muda alikufa, alikata roho. Anakata, amemkataa Mungu. Kwa nini? Kiburi mpaka anakufa nacho. Usikubali kuwa hivyo. Badilika. Haleluya. Badilika. Najua kuna maeneo kwenye moyo wako haujaamua kumtii Mungu. Yapo ambayo hayo unasema mimi hili hapana. Saa nyingine kiburi. Unajua kiburi cha uzima. Umeshawahi kusoma maandiko ya kiburi cha uzima? Kiburi cha uzima kinamfanya mtu kwa sababu ana afya, kwa sababu ni mzima, mambo ya Mungu anaona hayana maana. Hicho kinaitwa kiburi cha uzima. Kwa sababu ana afya, kwa sababu Mungu anakulinda, kwa sababu unakula, kwa sababu unavaa, kwa sababu una pesa. Kwa hiyo mambo ya Mungu ni ya baadaye sana. Lakini Mungu anaweza kuweka kikwazo kidogo sana, kidogo kidogo. Niliwahi kuona mtu mmoja alikuwa na nafasi kubwa mahali, ni mtu anaheshimiwa, ndugu, kukatokea uzushi wa ajabu tu, akatolewa kwenye ile nafasi. Alafu alipomtoa ni kama walimsimamisha kazi, alafu akamtupa kabisa, hakuna mtu hata anayemjadili. Na yule mtu alikuwa ni mtu mcha Mungu tu, lakini kwa sababu pia aliyatelekeza mambo ya Mungu akaona hayana maana. Unajua kilichotokea?
Yule mtu alikuwa hakosi vipindi kwenye kanisa aliyokuwa anachunga. Alikuwa anakuja kwa uaminifu wote baada ya kutolewa kwenye nafasi zote. Anakuja ibada zote, mafundisho yote, kwenye maombi yote. Kwa nini anafanya hivyo? Anakuja anafanya hivyo wakati ambapo keshapata hasara. Baada ya kumlilia Mungu, Mungu ni wa rehema, akarudishwa kwenye nafasi. Lakini hawakumpa tena ile nafasi ambayo angestahili kuwepo. Wakampa nafasi ndogo zaidi. Kwa nini Mungu anampa nafasi ndogo? Ni kwa sababu akikaa kwenye nafasi kubwa haiwezi. Haiwezi, kwa sababu akikaa hapo anamwacha Mungu. Hivyo hujui kwa nini watu wengine wanamuomba Mungu sana hata wapande cheo, wanamuomba Mungu sana wafanikiwe, wanamuomba Mungu sana hata wapenye kwenye eneo Mungu ananyamaza. Unafikiri kwa nini? Kwa ajili pia ya kuona moyo ulivyo. Kwamba huyu hapa alipo nikimpandisha tena, huyu hapa nikimpa hiki tena, huyu ndio ataharibika moyo kabisa. Lakini kama ni mtii, kama ni mnyenyekevu, Mungu anaachia fursa, Mungu anaachia nafasi, Mungu anaachia upendeleo, Mungu anaachia fursa ya wewe kupenya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ataachilia maisha ambayo hujawahi kuwa nayo. Ataachilia baraka ambazo hujawahi kuwa nazo. Amen. Amen. Wewe ambao unamtafuta mchumba, kama uko mahali popote unamtafuta mchumba, tumikie Bwana, wachumba wapo, ila wanafungwa macho wasikuone. Lakini ukimtumikia Bwana, Mungu anafungua macho yao. Unakuta mtu yuko mbali tu, lakini anatoka mtu mbali anakuja kwako. Kwa nini? Mungu anakupa upendeleo. Amina. Wengine hawana kazi, Mungu analeta upendeleo. Leta upendeleo. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu anayejibu, Mungu wetu ni Mungu anayefanya, lakini lazima utii. Biblia inasema mkitii takula mema ya nchi. Popote ulipo, tii sauti ya Bwana. Ukisikia neno la Bwana, tii sauti ya Bwana. Utaona maisha yako yatabadilika kabisa. Utaona njia zako zitakuwa ni njia ambazo hazina miiba, zitakuwa ni njia ambazo hazina milima. Mungu atanyoosha. Hata ujapopita kwenye majaribu ni ya muda, lakini Mungu anakuvusha. Lakini lazima utii unaposikia sauti ya Bwana. Jifunike kabisa kwa Bwana. Jitie nguvu kwa Bwana. Amini kabisa kwamba Mungu ana uwezo wa kukutetea pale unapojitoa kwa ajili ya kazi yake. Wacha kumkwepa Mungu, kwa sababu unapomkwepa Mungu ndipo adha yako na taabu zako zinapoongezeka siku hadi siku. Simama pale ulipo, tumuite Bwana sasa wakati huu. Hebu tulia pale ulipo sasa. Nataka kila mmoja ajiweke wakfu kwa Bwana, amwambie Bwana, nataka kukutii. Bwana, ninamaanisha. Bwana, usiniache sasa. Kama ambavyo Yona alilalamika akalia akiwa ndani ya tumbo la samaki. Inawezekana wewe kuna maeneo ambayo unajua kabisa kwa kweli eneo hili nahitaji Mungu anisaidie. Hebu kwa unyenyekevu kabisa twende mbele za Bwana, mwite Bwana. Nataka kuona kila mmoja akimwita Bwana na kumsihi ampe neema na ampe nafasi na amwezeshe ili kutumika mbele zake na kuitii sauti yake. Baba, ninainua watumishi wako ambao Mungu kwa kicho na kwa unyenyekevu wako tayari Bwana kukutii. Kama kuna mtu yoyote Bwana ambaye moyo wake Una kiu na una nia ya kwamba Mungu anahitaji kwamba Bwana akutumikie, ya kwamba Mungu anahitaji akutii, ya kwamba Mungu mtu huyu anahitaji Bwana atumike mbele zako. Naomba umpe neema, umpe kibali, e Bwana. Umpe Mungu moyo ambao Bwana ni moyo wa kukutumikia wewe, katika jina la Yesu. Kama kuna aina yote ya mtu ambaye amefanywa kuwa mtumwa, mtumishi wa shetani, mtumishi wa ibilisi, mtumishi ambaye hana mshahara, ambaye adui anamtesa tu kwa kumnyima nafasi ya kutii sauti yako Bwana, naomba Bwana umponye, naomba Bwana umrehemu, naomba Bwana umsamehe Bwana. Na kama kuna misukosuko, kama bahari inayomzunguka katika ulimwengu wa roho imechafuka, e Bwana, naomba utulize bahari, naomba misukosuko inayomsumbua ikaondoke. Kama Bwana uliachilia magonjwa, naomba uponyaji. Kama Bwana uliachiliwa ghadhabu yako, naomba umponye mtu huyu. Kama Bwana uliweka vikwazo mbele yake, Bwana ondoa vikwazo hivyo. Kama Bwana uliachilia ugonjwa ambao sio wa kwake, Bwana ondoa huo ugonjwa katika jina la Yesu. Bwana mponye mtumishi wako, ponya Bwana maisha yake, ponya familia yake, ponya njia zake. Mpe neema na kibali sasa akakutumikie wewe. Mpe neema na kibali e Bwana, akatende kwa uaminifu. Bwana fungua macho yake ya kiroho, fungua njia zake zilizofungwa na adui, fungua mipango yake ambayo Bwana uliizingira kwa ajili ya kuzuia asipokee. Mpe kupokea sasa, mpe kupokea sasa katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, neema yako ikawe juu ya mtu huyo. Na kuanzia leo Bwana, ninatangaza jeshi lako, watu wako wamekiri na wameamua, na wewe Mungu unakwenda kutenda, kwa maana wewe ni mwaminifu na wa kweli, na njia zako Bwana hazizuiliki, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu.